Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh, almustamiina alkiram, alhamdulillahi rabbil alamin. Wasikilizaji wangu na watazamaji watukufu, baada audhu billahi minashaitani rajim, bismillahi rahmani rahim, rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul uqdatan min lisani yafqahu qawli, rabbi yassir wala tu'assir wa bika nasta'in. Wama khalaqtul jinna wal insa illa liya'budun wa khalaqal janna min marjin min nar walan nushrika birabbina ahada wa anna minna almuslimuna wa minna alqasitun faman aslama faulaika taharrau rashada. Karibuni tena kwenye kipindi chetu tukipendacho Sauti ya Mzimle, tiba, dawa na elimu za marohani, elimu ya kati na kati, kujifunza, kuelimika na kufahamu. Wa sallallahu ala sayidina Muhammadin wa ala alihi wa ashabihi wasallam, walhamdulillahi rabbil alamin. Amin, amin, thumma amin ya rabbal alamin. Uhiyikum bitahiyati lislam, na wamkuwa vipenzi vyangu wa sauti hii ya Mzimle popote mliko duniani, na wamkuwa kwa amkuzi la amani lenye baraka, nikiwaambia karibuni tena kwenye kipindi chetu cha Sauti ya Mzimle, kipindi tukipendacho, kipindi chenye kufunza na kuelimisha. Mashallah, mashallah, mashallah. Vile vile, kabla ya kuanza kipindi chetu cha mada ya leo, somo la leo, kwanza ningependa kumshukuru bwana mmoja anaitwa Ahmad Othman. Ningependa kwanza kumshukuru bwana mmoja na kumpongeza anaitwa Ahmad Othman akiwa Dar es Salaam, Tanzania, sehemu inayoitwa Kifuru. Ningependa kumpongeza Ahmad Othman akiwa Dar es Salaam, Tanzania, sehemu inaitwa Kifuru, kwa maneno yake haya, ujumbe wake alionitumia akisema: assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh, Sheikh Mzimle au Mfalme Kaimu. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh, Sheikh Mzimle au Mfalme Kaimu. Aniuliza uhali gani Alhabib, namwambia niko sawa. Asema nimependa klipu zako kwenye TikTok. Nimependa klipu zako kwenye TikTok. Pia hongera, nchi imekuamini kuwasimamia wengine kwenye swala la matibabu. Asema nimependa klipu zako TikTok. Pia hongera, nchi imekuamini kuwasimamia wengine kwenye suala la matibabu. Shukran sana Ahmad Othman ukiwa Dar es Salaam, sehemu inayoitwa Kifuru. Shukran sana, jazakallahu khair kipenzi changu. Nashukuru kwa kulielewa na kulifahamu na kulijua hilo, wengi hawalijui. Mashallah, mashallah, mashallah. Somo letu la leo la Sauti ya Mzimle vipenzi vyangu na wasikilizaji wangu wa kipindi hichi, tutasoma somo linalosema rohani na marohani. Rohani akiwa mmoja, marohani wakiwa wengi. Rohani na marohani, somo letu la leo. Vile vile kuna bibi mmoja ambaye yuaitwa Mariam Katema. Kuna bibi mmoja akiitwa Mariam Katema Mwalili.
Bibi huyu nilimshughulikia rohani wake na marohani wake, lakini alikuwa na rohani mmoja mzuri sana akiitwa Kibuyu Nyuta. Alikuwa na rohani mzuri sana akiitwa Kibuyu Nyuta. Huyu ni rohani wa upande wa babu yake, na rohani huyu sababu ya kuitwa Kibuyu Nyuta ni rohani ambaye atakiwa akiwa yuko hadhir kitwani awe atatumia kile kibuyu cha mila na asili ya mtu, yani cha Mtaita, kabila linaloitwa Mtaita. Wana vibuyu vyao vya kunywa uji. Wanapopika uji ule wa kitamaduni au wa kinyumbani, kisha kuna vibuyu ambavyo vya kutia ule uji. Sisi tunatia vibakulini, wao watia kwenye vibuyu vikubwa hivi, mfano wa tunguri, lakini hizo ni kubwa sana, ukatoa mara mbili zikatoka kama mfano wa chombo cha kubebea kitu, chakula au kinywaji. Sasa huyu rohani akipanda katika mwili wake, huwa yampasa rohani huyu apewe kibuyu chenye nini, ada ya kula au ya kunywa ndani ya kile kibuyu. Vile vile rohani huyu yampaswa kwake atumie nyuta au uta ambao hutiwa nini ndani, uta au nyuta ambayo hutiwa mshale ndani, ikawa sasa waweza lengea adui au waweza lenga mahala ukaua mnyama, ikawa kitoweo cha kiasili au cha kitamaduni. Huu ndio unaotumika, huu ndio uta unaotumika. Hapa ndani huwekwa nini hii, nini yake, kisha kavutwa hivi ule kwa nguvu, alafu kaachiliwa ikenda ile kama mfano wa silaha pa, kama ni mnyama, kama ni adui, ikawahi kumpiga ikakunusuru na ubaya wake. Sasa hivi katika vyombo vya rohani huyu rohani anaitwa Kibuyu Nyuta. Huyu hutumia uta na akatumia na kibuyu. Uta ni huo ulioonyesha na kibuyu kile ambacho ninawaambia wenyewe Wataita hutumia kulia uji asubuhi, wakati ya uji wakanywa nacho na vitu vingine. Kwa hivyo hii ni tamaduni asili ya mtu katika rohani wake. Kama ninavyosema, kila rohani ana asili na tamaduni yake. Kila rohani ana asili na tamaduni yake. Hii ni tamaduni ya rohani anayeitwa Kibuyu Nyuta. Sijui wewe tamaduni ya rohani wako wewe ni ipi? Vile vile kuna bibi ambaye aliitwa Nuriat Muhammad. Nuriat Muhammad alikuwa na rohani akiitwa Vugupunguta. Nuriat Muhammad alikuwa na rohani akiitwa Vugupunguta. Na huyu rohani pia ni upande wa babu mzalia nyanyake. Akipungwa au akishughulikiwa, rohani huyu hupaswa kukaa kwenye goma kubwa la Kipokomo, lile la kupiga shughuli, lile goma la Kipokomo lile refu kubwa, hupaswa kulikelia, ambalo katika mila za Kipemba za kimarohani laitwa Vugupinguta. Vugupinguta ndio hilo goma kubwa hilo, akalikelia juu yake, ikawa shughuli zote iwafanya akiwa juu ya hilo goma au hilo ngoma. Na shughuli yenyewe atakiwa ifanyike kwenye sehemu zenye mibuyu mikubwa ya kidasturi na kimila, sehemu zenye mibuyu mikubwa zenye dasturi na kimila, si mibuyu ile ya wachawi wala ya wanga, ile ya mashetani, mibuyu ambayo ni sehemu zinazofanyiwa ada na tamaduni za rohani. Vile vile ni dasturi ya rohani huyu kupenda kunywa asali safi. Yeye hachovi kama anavyosema Waswahili, mchovya asali hachovi mara moja. Yeye hachovi, yeye ni umpe chupa anywe kwa ile chupa asali, kama mfano wa kunywa marashi au maji ya mineral water. Ainue ile chupa juu hivi, amimine, anywe mpaka aseme basi tena, awe ametosheka. Kwa hivyo rohani huyu vile vile hunywa asali safi. Kisha rohani huyu nilimuona na miujiza ambayo marohani wengi hawanayo. Rohani wa bibi huyu Vugu Punguta au Vugu Pinguta ndiye rohani ambaye alimsaidia Mfalme Kaimu kazi za chomozi. Tunapofanya kazi za kumtoa mtu jini mchafu, yule jini mchafu alafu haishi kwa ashatolewa, la haiwi kwa ashatolewa ndo ashatolewa, hubakia sarakasi. Tunapomtoa hubakia nini? Hubakia sarakasi, kivumbi. Sasa kumuhamisha, kumpeleka maskani ya mateso au jela, tukamfunge. Na ilikuwa watu wengi sana, sisi tunapovuta jini kutumia tongole, yani yai la kuku wa kienyeji, alafu ile yai si wajua ni jeupe sana, kwa maana chomozi yenyewe ya kumvuta jini kumtoa kwenye mwili wa mtu yataka yai jeupe lile la kuku wa kienyeji ambalo linzaliwa leo kwa leo, si mayai visa wala si mayai ya kukaa kwenye tray ya dukani miezi sijui 6. Yai ambalo linzaliwa leo kwa leo ndio linalovuta jini likamtukua kirahisi jini mchafu, likampa maskani, akafungiwa ndani, akakaa. Na lile yai wakati ukilinunua huwa jeupe, au lilikuwa linzaliwa na kuku huwa jeupe kama kioo, kama vile mfano wa kanzu yangu ilivyo white. Lakini linapofanyiwa kazi likiwa ile nyama tushamtia ndani ile yai, lile yai hugeuka likawa green ndani, dalili ya kuwa limebeba kitu sasa. Alafu lilipokuwa lachukuliwa laanziwa kazi lilikuwa jepesi, likishafanywa hiyo kazi huwa zito. Sasa huwa mtu wa kulibeba atakiwa awe ni mtu ambaye ana rohani mkubwa kitwani. Sasa alikuwa tukimtumia rohani wa bibi huyu, ndiye alikuwa na uwezo wa kubeba zile shughuli kuzipeleka sasa kule pwani, kule bahari kuu, kule mapito ya majini wanapopelekwa wakapotezwa miji. Huyu bibi alituonyesha maajabu rohani wake huyu aitwaye Vugu Pinguta, kwa sababu kazi iliyokataliwa na watu wote yeye akiifanya. Na wakati wa kuchomoa jini wake yuko tayari kitwani, ashapanda, angojea kazi tu atumwe na Mfalme Kaimu, aipeleka wapi? Huyu mnyama alitola ndani ya mwili wa huyu binadamu ambaye alikuwa yadhalilika, yuateswa, yuenda safari ya wapi? Yeye yuko tayari atoke hata miguu chuma bila kuvaa viatu na mato mekundu yamebadilika rangi, na abebe kitu hatari kama hicho ambacho pengine chaweza ndiani kikakuponyoka, kisha ule mnyama akakuingia wewe. Wewe ambaye ndio wapewa kazi, ikiwa huijulii kazi au utaitezea kazi ndiani au utakuponyoka lile yai, basi yule mnyama aweza akakuingia wewe. Lakini yeye alikuwa akibeba na jini wake huko kitwani, akiipeleka hii shughuli mahali inapotakiwa kupelekwa, na mpaka akikamilisha, akirudi ndio yuaja mwingine ashakuwa mtu. Pale alikuwa si mtu, alikuwa ni rohani wake huko kitwani, abeba kazi kuzipeleka wapi? Kuziondoa kwenye miili ya watu, kuzisafirisha katika sehemu ambazo zafungwa majini wachafu au waekwa au wapotezwa katika hizi boda hizi, hii mipaka ya kufika kwa mwanadamu, yani asijue tena pa kurudi kumrudia yule mgonjwa, wala asijue tena kama yeye kuna sehemu alikuwa akiishi katika mwili wa binadamu. Mashallah, mashallah, mashallah. Kuna marohani bwana, wana vipawa bwana, wana vipawa. Na watu wengine ukimwambia ishachomoa jini utakuwa kampeleke mahali fulani, bahari fulani au mji fulani, wallahi hawezi kubali hiyo kazi, sababu huwa Wewe ukishamwambia tu kwanza utamuona yuanza tetema na kutetemeka. Pili, yuwajua hayuko garanta, shaelewa, hana njia ya kujisaidia iwapo litatokea la kutokea. Na hapa huwa ndio mahali huwa nasema kwa sauti yangu ya Mzimle, wengi katika matabibu, wengi katika waganga hawatoi majini, wawatuliza majini kwenye miili ya watu. Na ndio pale mtu kisha atakwambia alikuwa naambiwa sijui nishatolewa jini, nishatibiwa, sijui sina tena jini, na mbona jini bado dalili zake na vitendo vyake bado viko. Kumbe alitulizwa ndani ya mwili wake asifanye zile harakati kwa siku fulani au kwa miezi fulani, yakajua ishapoa na cha kutoasha kitoa cha kisawasawa, kisha baada ya siku fulani tena gonjwa anarudi pale pale, mambo yarudi pale pale. Akipelekwa kwa mtabibu aambiwa, wajua huyu mwingine ameingia, ya itabidi sasa pia ulete pesa tena tumtoe na huyu mwingine. Akalete ng'ombe, kalete mbuzi, kalete 400,000. Tabibu wa kisawasawa ambaye aweza kumtoa jini kisawasawa hawezi mruhusu jini arudi tena mahali alikotoka. Akimtoa atamtoa ndo asirudi tena. Lakini sasa kuna matabibu ambao wao hawatoi, watuliza, au waganga wamtuliza jini mwilini, akilala akipatwa na usingizi, akizirai, akizimia kwa masiku kadhaa, siku hizi dalili hakuna tena ile mambo sijui kujinyia hana, yale mambo sijui ya makelele hana, sijui yuainuka kitandani sasa mwenyewe chooni. Kumbe ile nyama lilazwa tu, likiamka laamka tena kama mfano lenye hasira kali, na laleta dalili za zaidi nyingine, aleta vituko ambavyo hata pengine watu hawajaviona. Huwezi mwangalia kisawasawa mtu mwenye jini mchafu ukaweza kuendelea kumtizama kwa sababu umbo lake labadilika. Mimi siku moja ilikuwa nachomoa jini mtu namtoa, ikawa ndani ya ile rumu ya kazi kumejaa watu tele, wasaidizi wangu wa kazi pamoja na mama zangu ambao walikuwa ni wasaidizi wa Mfalme Kaimu pia wa kazi. Sasa mimi niliwaambia, keeni chonjo, hichi tunachokifanya ni kitu hatari, msilaleni wala msizubae, kitokea hatari yoyote kila mmoja ajisaidie vile awezavyo. Na siku hiyo nilijijua kama mimi nitapata dharura wakati wa kufanya kazi, pengine nitaondoka kwa dharura, kwa sababu nilikuwa nimeingia kazini siko sawa, sema kidogo nitakwenda chooni pengine, alafu nikirudi nitaendeleza kazi. Sasa wakati mimi nasikia kazi ishaanza, nasikia kidogo kwenda chooni kufanya nini, kukojoa. Nilipotoka nikawa namwachia kazi mmoja katika wasaidizi wangu, nikamwambia hebu endelea kumfukiza huyu mgonjwa. Lile nyama likajua sasa si yule hayuko, hawa si wanafunzi, ngoja ni waonyeshe kama watakikaa hichi chumba. Basi kile kile chumba ambacho mimi nilikuwa nafanyia kazi sehemu inayoitwa Kuze nilikozaliwa mimi, Old Town Mombasa. Da da da, yule mnyama akati afukizwa kwenye mwili wa ule mtu ili atolewe, mimi niko chooni huku kujaa chumba watu wankaa na wagonjwa wankaa kwenye nyumba nde huko wanjaa mpangana karibu sijui 400 sijui 600 wangoja kuingia moja moja niwasikize. Lakini hawa walioko ndani ambao walikuwa wanafanyia dawa ni mtoto wa kike bana, ambaye alikuwa ana umri wa miaka 24. Aliletwa kwangu ana jini mbani mtoe, maana watu wengi wanashindwa kumtoa. Sasa mimi namtoa, lakini siku hiyo nikawa na dharura kuingia chooni. Yule mnyama alivyojua huyu mwenyewe hayuko, hawa wengine wasaidizi tu hawana uhodari hivyo. Alipindua bwana umbile bwana. Watu waliona ambalo hawajaliona. Na mimi kila siku nawaambia hapa tuko vitani, lolote laweza likawa, kuweni chonjo, kuweni chonjo. Sasa ikiwa mnyama yule alichukua umbile la ule binadamu la mbele, ili uso, kifua, tumbo na vidole vya miguu akaviregesha nyuma, alafu akachukua lile la nyuma akalileta mbele umbile, hasa ikawa mgongo, sijui kishogo, makalio pamoja na kisigino kiko kwa mbele. Hebu niambie wewe, hapo mahali waweza wakapakaa kweli? Waweza wakasema nastahimili mimi? Sasa mimi niko chooni nasikia fujo, watu wabimbirika chumbani, watoka mbio wote, waenda mbio, wamwatia yule mmoja ambaye alikuwa yuwafukiza, naye maskini alishikwa na ule jini kupitia mikono ya yule mtu ambaye alikuwa yamfukiza, amekamatwa, hawezi kimbia, wenzake wakimbia chumbani, waenda mbio, wajiokoa nafsi zao na roho zao.
Yaani siku hiyo kulitokea kisa cha kufurahisha. Katika wale wasaidizi wangu ndani ya chumba kulikuwa wengine ni mtu na mamake, sema msichana na mamake. Yalipotokea hayo, kila mmoja hakumjua mwenziwe. Mama hakumjua mwana na mwana hakumjua mama. Kila mmoja kwa roho yake, mlango ni mmoja, wapigana wote kupita watu 20 kwenye mlango, watapita vipi? Lakini ilibidi kila asemavyo Waswahili, mume nguvuze bwana. Kila mmoja jio kwa roho yake, atamfikiri mwenzake na awezaye kumpanda mwenziwe kitwani, kwa kuwa mlangoni hakupitiki, watu wavutana. Alimpanda kitwani akaruka kwa juu akaponyoka ndani ya nyumba. Yule sasa maskini ambaye alikuwa yafikiza akabadilikiwa sana, nkamatwa hawezi toka. Yule jini amwambia, sikuachi, yule jini mchafu, sikuachi, nakupata leo. Nyinyi mwajifanya mahodari. Sasa amemkamata hivi hawezi kujitetea, simtaji jina. Ikawa sasa hapa vuta nkuvute, wale washatoka mbio wote washamwatia chumba mwenzao peke yake, na yule naye ng'ang'ana kutoka hawezi, na nkamatwa vizuri. Na mimi nami niko chooni nasikia ile vurumai, lakini sijamaliza choo. Nasema nikimaliza bado kuna shughuli ya kujiosha na maji, alafu ndo nitawate kwanza ndo niingie tena kule, maana hufai kuingia ikiwa huna udhu, ukiwa mchafu. Sasa ile nakimbilia kutawadha na kiungo baada ya kiungo, na muda wenda. Yule naye shikwa mpaka mapovu yamtoka ya pua. Nilivyomaliza kutawadha nikatoka mbio sasa, nikaenda nikaingia chumbani. Kitu cha kwanza nilichofanya nilikimbilia pini. Pini ya kumzuia yule jini awe atakuwa hana nguvu kwenye mwili wake, yule kiti ambaye ni mgonjwa atolewe yule mnyama. Na sasa nilivyoingia mwenyewe nikaingia katikati baina yule mnyama na huyu mganga wangu msaidizi huyu, ikawa sasa napigana na lile jinyama, nalionyesha kwa wewe unjifanya una nguvu, ishafika mwenyewe mwenye nguvu. Nkalipiga vizuri, kalikamua na mapini vizuri mpaka likanyoka ndiye likamwata yule, nikamwambia hatoka mbio, kimbia niate peke yangu. Katoka yule akafukuma jilango, nikabaki mimi na yeye sasa. Nikaifanya kazi ya kisasa mpaka nikamtia kwenye kitemi, mpaka nikamuinika kwenye yai na pini, kamuingiza ndani mpaka nilipokuwa sasa nishahakikisha kuwa hana njia tena na uhuru wa kutoka ala kutembea mahali kokote, na nishamtia kwenye mtego wangu, ndio nikapiga kelele, njooni njooni njooni, kwa kuna usalama sasa, uko sawa. Lakini yule mgonjwa yuko chini flat, hata hajijui wala hajielewi, yuko dunia nyingine, hata twamgotagota twamtia maji hainuki. Ilichukua 6 hours yeye kuinuka chini kujijua sasa kuna nini chaendelea. Auliza pili, mbona niko hapa? Kumbe hata alikuwa hajui kama yeye atoka kwao Magongo. Magongo ni mbali na Old Town kule alikuwa anakaa. Magongo ni Changamwe, Old Town ni town mjini Mombasa. Sasa auliza mbona mimi nafika vipi hapa? Hajui hata yaliyotendeka. Kumbe alikuwa yuogua, hajui yeye kama yuogua, hajui kama duniani siku zenda, hajui kama aletwa kwangu, na hajui kilichoendelea kikatokea pale ndani ya nyumba yangu. Auliza kwani kuna nini? Mbona naona sielewielewi hapa? Akaelezwa, akaambiwa wewe afikiri huu mwaka twenda mbio na wewe kila mahala. Hivyo atasema hujui kama waugua, sema sijui mimi. Jana tu ulikuwa tunacheza mpira, yeye hata ni mchezaji wa netball ile za kike. Hata hajui kama netball ilisha kitambo, mwaka mzima yeye mgonjwa yao na bado yuko wapi? Yuko sehemu ya uchezaji wake wa nini. Sasa mjana, ni mambo yatokea jana. Leo siku nyingine inaingia, lakini jana na leo. Kumbe mwaka mzima bwana anatesa watu, lile jinyama chafu jishetani ambalo ni jini mchafu limemkamua likamnini. Lakini kitu ambacho kilikuwa bayana aelezwe aelewe, aliambiwa uangalie mwili wako, ndio mwili wako uliokuwa nao au mwili unkwisha huo. Akijitizama hivi akashtuka kama kwamba mwili labda wa chini ninaekelewa si wangu. Huu mwili wa chini labda si wangu, mimi ninaekelewa. Akaambiwa huo mwili wako ndio tujue kama mwaka mzima waugua, huli, hunywi, huendi chooni, wapelekwa na vitu vingine ambavyo ilikuwa ni hivi na vile, akaeleza. Vile vile akaelezwa kuwa wewe ilikuwa kuna wakati wa nguruma, ukianza kunguruma usingizini kama vile mfano wa simba, alafu mato yako yatoka ya marefu kama mfano wa kidole cha shahada. Hichi kidole kirefu hichi, jito latoka shubiri ya kidole hichi cha shahada. Hebu niambie wewe, ukimwona mtu jito lake kubwa kiasi hicho au refu kiasi hicho, Vema kukaa hapo mahala au vakukaa naye ndani ya nyumba moja. Basi kuna jamaa zake walikuwa wamekimbia nyumba, watoto wa familia, maanti wa familia wasema vituko alivyonavyo asije akatuambukiza au asije tukapata jini likatupata na sisi. Kwa hivyo alikimbiwa na familia kubwa ambayo ilikuwa yuwakaa nao ndani ya nyumba moja, akabakishwa yeye na mamake tu na mjombake. Haya ndio mambo yanawasibu watu, yanawapata watu saa nyingine. Mujue sisi matabibu tuna kazi, tuna kazi na tuna uhodari wa kupambana na hawa wanyama wachafu, na tuhakikishe kuwa tuwanusuru watu miili yao na roho zao zisiwe zenye fanya nini, kukamuliwa au kuozeshwa zikiwa hai, na vile vile kufanywa mambo ambayo mwanadamu hatoitwa tena mwanadamu, ataitwa mwana maradhi. Bali ya kuwa mwanadamu alizaliwa mzima na tumbo la mamake, kwenye tumbo la mamake aitwa mwana maradhi. Sasa yeye ankuwa yua ishi na maradhi, achokesha watu, achokesha watu. Kuwatoa hawa madude, hawa majini wachafu, kuna kazi natakiwa uwe hodari, uisomee kazi, ujifunze. Hii ni kazi ambayo haitaki machezo. Na ndio mara nyingi mimi nawaambia hawa matabibu wengine wa kinyumbani nyumbani na wenzangu ambao hawakwenda kusomea, pengine wewe ulikuwa wamwangalia mtu fulani tu kumsaidia vijikazi akifanya na wewe ukajiona ushakuwa mganga na wewe wafanya. Nawaambia kila siku kwa sauti yangu ya Mzimle na kwa neno langu la World Warning, na watahadharisha kwa hii kazi si ya pesa tu, chaelewa, si ya pesa tu, ina mambo yake pia tu. Yakikupata tu utajitambua tu, utakiona cha mtema kuni kilichomtoa kanga manyoa. Mganga mmoja pia alikuwa anamkanya, anamwambia wewe ukiwa watoa majini, nataka uje nikufundishe namna ya kuifunga ile njia ya kazi. Kwanza ufunge upepo, upepo usije ukatangamana ukawa sasa yuweza ponyoka akapata njia ya pili akakimbia pale unapofanya kazi, alafu akaenda kwa mtu mwingine. Lakini alikuwa anaona mimi na nini hii namfanyia mambo labda pengine ya hasadi, kwa labda pengine namfanya hajui kazi, mimi ndo nijuae, yeye hajui. Hakunisikiza, akaenda akamtoa mtu mnyama ndani ya nyumba yake, hakufunga upepo, mnyama ule akapiga round about, akamrudia nani? Mkewe. Mpaka leo mkewe ni kilema, mpaka leo mkewe ni kilema, augua, haijulikani mbaridi stroke wala haijulikani kichaa wazimu wala nini. Kila anavyompelekea matibabu ya hospitali, mwisho ambao huyu hatuoni chochote. Akimtibu yeye mwenyewe ashindwa, akimpeleka kwa watabibu wengine yuwapata kufanywa khiana, na vile vile pengine yuambiwa lete ulicho nacho tule kama ulivyokula vya watu. Hakunisikiza hata siku hiyo, aona haya kuja kwangu. Siku moja ndo aliniona akanieleza, alikuwa sijui hizi habari, akanieleza mambo yote kwa pamoja. Nikamwambia, angalia, ikiwa hukuniamini siku zile ambazo ulikuwa una uzima wa mkeo, sasa utaniamini sasa mkeo akiwa ni mgonjwa? Lao nitamshitia mkono wangu akifikwa na la kufikwa, utasema ninamuua. Utasema ninamkusudia, ninamuua. Kwa hivyo mimi sitaki mada kesi. Tafadhali endelea kutafuta tiba kwa waganga wengine, matabibu wengine, walimu wengine. Mimi kwangu usiniletee hiyo kesi, na nakuomba radhi fi dunia wa fil akhirah kwa sababu ya kunipuuza kwako na kutoelewa mambo. Basi jisaidie, Mungu atakusaidia. Akaenda akamshtakia bwana mmoja, ni mtabibu ambaye tuheshimiana naye pia, akaja akaniambia maneno hayo, msaidie. Nikamwambia wallahi, mkubwa mwenye kusaidia ni Mungu, si mimi. Asinipigie goti mimi, asinililie wala asitake kuniabudu, aabudu Mungu Mola wake, na atafute njia za kumtibu mke wake, sababu aliyoyafanya mengi madharau. Hayataki dhiaka mambo kama haya, yataka hata wewe ukiwa yafanya uwe umjaa umjaa, ushaelewa? Na atake kusaidia kazi pia awe anjaa, yuko sawa kisawasawa kabisa, yoiweza kazi. Hasa kama mimi ninaifanya hii kazi kwa nguvu zangu zote, miaka yote hiyo, miaka mingi duniani, hakuna siku jini yanitenda wala nishika wala ninaangushwa na jini au wala ninafanywa khiana pengine na msaidizi wangu nkadhurika na jini. La, sababu mimi kitu kikubwa sana najaribu kuwazidi nguvu kwenye ule uwezo wa nguvu za rohani niliye naye kitwani na uwezo wa Mungu ambao Mungu ana uwezo aliyemwezesha rohani wangu pamoja na elimu nilionayo.
Ili yeye awe ni mtumwa au awe ni mdhaifu kwetu kuliko kwa na nguvu. Sasa hapa kwangu utaona mara nyingine akiletwa tu mgonjwa ambaye ana majini wachafu, kitu cha kwanza atakifanya utamwona yuanichukia, anchukia, asonya au atema mate au pengine anuna au pengine asema twendeni zetuni, sitaki kuja hapa mahali. Sababu hiyo amejua ameingia wapi, kwenye kichinjo, tutamchinja kichinjioni, twamwandaa kumfanya nini, kiteweo cha kumuondoa kwenye mwili wa mtu kumpeleka kwenye nini, markazi ambayo ni ya fungo jela, ya kumweka maisha yake yawe katika nini, yawe katika mateso na asikurubie miili ya mwanadamu au wanadamu. Kwa sababu hiyo hawa wana uwezo wa kuitesa miili ya binadamu na kuidhalilisha. Hasa huyu bibi mashallah, rohani wake alikuwa hodari sana wa kubeba hizo tongole zio chomozi za majini wachafu kuzipeleka zile sehemu ambazo zae zapelekwa, na wakati mtu mwingine akiambiwa fanya yuogopa. Kwanza kuishika tu ile tongole lazima uwe na moyo, kwa sababu utaanza kusikia vitu mwilini vatembea vyenyewe. Hasa ikiwa wewe uwezi, utajisikia kama dhaifu, nguvu huna, utasikia kama kisunzi waanza kuporomoka, utasikia kama miguu haitembei ya faganzi na vitu vingine, moyo kwenda mbio kupita kiasi, mpaka sasa uwezi hata kujisaidia chochote. Utambeba jini eh? Utambeba jini? Jini habebwi na binadamu, jini habebwa na jini mwenzake. Sasa huyu bibi kwa sababu yeye aliweza ikazi, sababu jini wake alikuwa na uwezo wa kubeba hawa majini wachafu, mimi ninapowatoa na yeye kuwapeleka mahala ambako mimi namtuma kuwapeleka. Hawa huwa anawapeleka katika vile vidimbwi vyenye mkito wa kina kirefu cha bahari. Wengine anawapeleka katika zile sehemu za njia panda ambazo zatukua zapoteza kwa njia za upepo, zatukua majini wachafu, zawapeleka dunia nyingine. Sasa hapo utaona kuna kazi kidogo ya kumsaidia na kumtetea mtu ambaye ashanusurika, ashasaidika, yule mnyama asimrudie tena. Kwa sababu hiyo haina faida ikiwa yote mtibu mgonjwa umtoe jini mchafu, alafu siku mbili tatu mnyama yule arudi tena mwilini kwa yule mgonjwa. Au haina faida wewe utibu mgonjwa umtoe yule mnyama, alafu siku ya pili yule mnyama arudi kwa mkeo au mwanayo au awe pale ndani ya nyumba yako akuhangaisha wewe mtabibu. Au haina faida vile vile kumtoa mnyama alafu kisha baadaye mnyama yule umwate free, awe huru, aweze kwenda kumvamia mtu mwingine yoyote, barabara yote, njia yote, watu wapitao, akamwingia mtu akamfanya nini, akamfanya kilema au akamfanya nini, akampagaza, akampa maradhi chungu nzima. Ikawa siku ya pili mwana wa mtu au mtu amka hawezi kitendo chochote isipokuwa ambua huyu leo anaamka vibaya, yuaumwa, hayuko vizuri, afanya vituko, sijui ampagawa, anaingiwa na jini mchafu na mambo mengine ambayo yatabainika baada ya hapo kwa muda mchache kuwa huyu si mwenzenu, huyu sasa ni kiteweo cha jini mchafu ambaye amemvamia na yuanda akimla kidogo kidogo. Watu uliwa, watu uliwa. Kwa sauti yangu hii ya Mzimle nisikizeni, kama wewe hujamuona mgonjwa mwenye jini mchafu, basi tuulize sisi tunaowaona. Saa nyingine kuna madharau dharau, watu wajitatu wakiona maradhi fulani, wajua hiyo ni nini tu bana, aende hospitali bana, hiyo mambo yanataliwa tu na waganga, atatezewa tu kuna hao walimu. Lakini mwenzako la hospitali si la hospitali, hilo ni la wewe mganga unayemtukia au wewe mtabibu, kwa sababu ukiangalia hali ilivyo, hata akipewa vitamin C wala vitamin D hainuki na mwili wazidi kudhoofika. Mimi nilimtibu mgonjwa mmoja ambaye nilienda sehemu ya Majengo hapa mji wa Mombasa, kuna sehemu inaitwa Majengo Mvita, karibu na skuli yaitwa Mvita Primary School. Nikapelekwa huko, kuna mgonjwa nikaambiwa nikamwangalie ana maradhi gani. Nilipofika tu kumuona mgonjwa, kwanza sikujua kama ni mgonjwa, sikujua kwa sababu mimi nilitaka kwenye kitanda ambacho nakaribishwa kaa hapa ba, kumbe nakelea mtu na hakuna mwili kwenye kitanda. Mtu alikuwa na mwili wake mnene, ambakia kama mfano wa uwembamba huu mkono wangu, ankonda bakia huu uwembamba huu mkono wangu hivi mwembamba, lakini kichwa kizima, sauti nzima, yuwazungumza kama ambaye ni binadamu, lakini mwili umpotea kitandani, amfunikwa kibedishiti hivi, huoni mwili, lakini kikifunguliwa waweza kukimbia.
Weza ukaona labda ni ule samaki aliyeliwa akabakishwa kitu ana ule mfupa katikati, nyama zishatolewa zote. Mwembamba mwili kuisha kabisa. Kaambia picha yake hii muangalie alipokuwa mzima. Ndiye huyu ba. Kimwangalia hivi mimi mwenyewe nilisikitika nikasikia maradhi bwana kitu chengine. Majini wachafu bwana ni vituko bwana. Wanamtukua mtu wanamnyonya mpaka wanambakisha kifremu. Mwili kichwa kizima kama kilivyo, kikubwa hivi kilivyo, sauti kama utafikiri mtu yazungumza na wewe hata si mgonjwa. Haya, funguliwa bedsheet sasa umwangalie kiwandani huo mwili kuanzia shingo kwenda wapi? Mwili hata afadhali shingo inenepa, mwili wenyewe mwembamba kuliko shingo. Wenzangu wakashtuka niliokuwa nao kufanya kazi, kina Maria Magasi, pengine kina wasaidizi wangu wa kazi kwa ufupi wengi. Walishtuka sasa, mbona? Kawaambia yeye ndio ilivyo majaliwa. Haya ndio inaitwa magonjwa sasa. Kuna watu ugua mpaka wakawa si wao tena, hata kama walikuwa wamjua umbo lake, wamjua sura zake, si yeye tena. Tena tukaanza kazi kumtibu huyo mgonjwa hapo Majengo Mvita. Tukawa twenda tukirudi kwa muda miezi sijui 6 sijui kama mwaka. Wallahi watu wake waliniuliza swali moja tu. Baba, huyu jini waweza mtoa? Maana tunampeleka huyu mgonjwa mahali kwingi washindwa watu. Kamwambia uwezo wangu utamtoa. Kisha wakaniuliza swali la pili, atakuja poa yeye kama watu wengine naye atembee na aishi huyu na wewe mzima? Nikamwambia tena mpaka nyumbani kwangu atakuja kwa miguu yake, anipe asante, kisha ataendelea kuishi na aje apate mume, aolewe na azae na afanye kazi na awe binadamu kama binadamu wengine. Hiyo ndio maneno niliyowaambia, na kweli leo yantimia. Nikieleza historia ya kisa hichi ni miaka iliyopita 15. Leo mwanamke mwenyewe mzima kabisa yuko katika mji wa Takaungu, sehemu ya Kilifi County, mji wa Takaungu. Kama yuanisikia atanisikia. Ameolewa, amezaa, yufanya kazi mzima. Hata wale waliokuwa mzima nyumbani kwao ndio wankufa, yeye mzima. Yeye alikuwa ajulikana ndiye mgonjwa atakufa, mpaka leo ni mzima. Wale wake ndugu zake wa karibu wengi wankufa maskini, waliokuwa wazima. Yeye mpaka leo mzima. Tena ukimwona msichana msichana utafurahi. Habari japo mwaka mara moja nitembelea maskini waja nyumbani kwangu aniamkua, aniambia ba, sitosahau wema wako, Mungu akujaze. Najua nilikotoka sitokusahau, na ulinisaidia kwa uwezo wa Mungu, leo niko kama wanadamu wengine. Hii ndio inavyokuwa na maisha ndivyo yanavyokuwa na dunia ndivyo inavyokuwa. Na alhamdulillah, kuugua si kazi, kazi kupata mtabibu wa kweli akakuuguza, yani akaweza kukusaidia akakupa nini, akakupa tiba. Kwa sababu watu wengi siku watu wakiugua wakaa majumbani, watu enda mbio bana, watu wavuka miji bana, wavuka nchi bana, nchi na nchi bana, watu enda kujishughulikia, lakini wakirudi hayo kwa hayo, hapo kwa hapo, bado lipapo papo, bado lizidi, na bado kuna mambo ambayo isipokuwa vitu vingine vataka nini, vataka subra. Ukipata mtabibu wa kisasa sawa, kisasa uulize wajua kazi. Si kila mtu ajua kazi, si kila mtu ajua kazi. Kutoa jini watu maalum, kutibu kila mtu aweza katibu. Chelewa si ndawa tu kuchemshwa ukapoa ukanywa au ukafukizwa au ukafabiwa kalalia au nani asiyejua kufanya kitu mambo haya. Sasa kung'oa mzizi ulioshika shina chini ya ardhi ukautoa, ukauata mti ukaanguka, ukawa hauna tena mashiko wala hauna kukua tena, na ukawa sasa uko mbali na ardhi. Hiyo ndo kazi kumpata tabibu hodari ayajuae kama hivi mimi. Alhamdulillah rabbil alamin. Na mimi nitakwambia sikujua kwa kichwa changu tu, bali nilikwenda nikaongeza elimu nchi za nje, nchi 8 duniani nikasomea. Sikukubali. Nilikwenda kusoma namna ya kumtoa jini kwenye mwili wa mtu nchi 8 duniani, mojawapo ni Iraq. Sikuacha, kanyaga mji wa Baghdad nikapata wajuzi wa elimu tena kwa vitabu, wakanielimisha, kapiga goti nikakaa nikiwa kijana, nikasoma elimu nikaichukua, na tukafanya practice, yani tukajaribu kuwatoa majini tukiwa mbele yao, na wakasema wewe ushafuzu, wewe ushafaulu, wewe rudi kwenu. Kwetu nitarudi, lakini na muda fulani narudi tena kwenda kutafuta kuiongeza elimu tena kwa njia nyingine. Nikapiga mpaka nikamaliza, mashallah, nikachukua shahada zangu na nikaja na elimu za kisasa. Ndio mara nyingine watu wasema yule bana kazi iwejua bana, hodari wa kazi mashallah, MZIMLE. Si kazi tu, nazaliwa na kipaji cha kazi hiyo. Mimi ni mjukuu ambaye ninarithi mambo haya kwa babu yangu ambaye alilelewa na majini akiwa na umri wa miaka 5 mpaka akiletwa miaka 25. Kipawa anacho.
Sasa damu ina kipawa, elimu iko, kazi naitenda kila siku asubuhi na jioni. Wangapi duniani nawakomboa? Watu wangapi waume kwa wake duniani nawakomboa, nawasaidia, nawatibu? Nani asiyemjua Mzimle? Ukimjua kwa vizuri ni Mzimle, na ukimjua kwa vibaya pia ni Mzimle. Ushaelewa? Ila kuna uzuri wa watu na kuna ubaya wao. Wengine ukiwafanyia wema wakulipa wema, wengine ukiwafanyia uovu watakusema vibaya. Sasa jambo la ajabu kabisa, mwenye kumfanyia wema atakutaja kwa wema, na ulimfanyia wema pia vile vile akutaja kwa uovu. Haiwi saa nyingine utapata zote kwa zote, haiwi. Kuna watu wana visa, wana sababu za utesi, wana chuki, wana hasadi, wana wivu, wana tabia za kuweka uadui. Hasa saa nyingine mambo mengine hata kuwa pengine mambo ya nyumbani nyumbani tu haya. Kuna watu pengine kuna masala mapigana juu ya urathi wa kinyumbani, basi mtu aweza kuchafua kazi yako akamwambia watu huyu si mtabibu, huyu si hodari, huyu si hivi, huyu si hivi. Na wakati watu waweza jitolea wakasimama mbele za dunia wakailekea wakasema sisi antukomboa. Hiyo mimi yashanitokea, nishatetewa na watu ambao si wangu, wakasema twamjua kwa ukazi yake na hakuna kama yeye. Na natibu dunia, sitibu Kenya, natibu dunia. Ni mtabibu sahihi wa kimataifa duniani ambaye anategemewa na matabibu wa nchi nyingi. Wanapofanya kazi zao zikiwa zina mrama au hawaelewielewi, hawasiti kunitembelea nyumbani kwangu au kunipigia simu wakaniambia, ba, tuna mushkili kidogo, tunataka utuelimishe tutafanya nini baada ya nini. Maanake mimi nina mgonjwa napambana naye leo, sijui siku ya 4 ya 5 bado sijafanya kitu. Au mimi kuna mgonjwa yualetwa, nataka nipe mbinu ya kufanya hivi na vile na vile, na naona nyota iko hivi, je, nitafanya vipi iwe sahali na rahisi mi kumkomoa yule jini? Hasa kuna wengine ninawafundisha chomozi ya chupa, kuna wengine ninawafundisha chomozi ya pini pembe, kuna wengine ninawafundisha chomozi ya tongole yai, kuna wengine ninawafundisha chomozi ya nini hii ya upepo. Yaani hizi chomozi zote mpaka ya udi nishawafundisha watu. Leo alhamdulillah ninasema elimu sifi nayo bwana. Sifi nayo kwa sababu ati labda pengine nikijua mimi pesa zitanijia mimi, watu wote wakijua nitaletewa mimi, wale wengine hawajui kazi, kwa hivyo nipate pesa nyingi. Haitokuwa hilo. Hazitokuwa pesa zina maana kwangu kuliko nini? Utu. Haitokuwa. Leo hii matabibu wengine nawafundisha namna kumtoa jini kupitia jini aliye naye yeye mwilini, chomozi ya jini kwa jini. Wewe unaye rohani ambaye ni mtabibu lakini hajui kufanya kazi au hujamwajibisha kufanya kazi, ndo nimtengeze awe hodari, awe ndiye daktari, awe ndiye atakayechomoa akiwatoa majini wachafu kwenye miili ya watu. Maanake wewe binadamu wewe huwawezi majini wachafu. Wao kwa wao wawezana, wajuana mitezo wanaoteza na uwanda wanao ukaa. Kwa hivyo atatukua mtu elimu kwangu, baadaye wamsikia kwa mganga mkubwa dunia. Nishamfundisha, nishamtoa ujinga, nishamwerevusha, alhamdulillah, wasikia nchi fulani sijui kuna mtabibu, kumbe mwanafunzi wangu bwana. Mimi alhamdulillah saa hii kila nchi au kila mji na mwanafunzi saa hii. Wale wafundisha kazi wanafunzi wangu sasa matabibu wakubwa katika kila miji na kila nchi, na nashukuru kwa hilo Mungu kuniwezesha kuitumia nafasi hii yangu ya ujuzi na kipawa changu pamoja na elimu nilionayo kuwafunza watu, kumbe itakuja toa faida ba. Leo mimi ingekuwa sasa nizunguke kila dunia ba. Na pili nipore mimi pesa za watu wote. Kwa nini? Alafu mtu mwenye nini? Roho moja. Roho moja kwa roho zote hizi utaziweza zilizokuwa na majini wachafu. Ndio pale nikajiamua sasa, yule ambaye anao uwezo nitamfungulia ndia uwezo wake ufanye kazi, asaidie watu katika mji wao au katika nchi yao. Tafanya bidii hilo, na natoa wanafunzi wa kisasa wenye mashahada na wenye elimu za kisasa za kutoa majini na kupoza watu maradhi yao na kutengeza mambo ya watu. Kwa sauti yangu hii ya Mzimle na kwa neno langu la World Warning, natahadharisha kuwa ukiwa nacho kitoe, kwa sababu dunia si yako. Waweza ukapita ukafa nacho ukanyima watu manufaa. Usiwe katika watu ambao Mwenyezi Mungu amesema kwenye Qur'ani Subhanahu wa Ta'ala, wayamnauna almaun, na wanyima watu manufaa. Usinyime manufaa ukijuacho. Siku ukifundisha mtu mwingine ati wewe utakosa kazi, utakosa pesa, la, itakuwa waongeza kazi, waongeza pesa. Kwa sababu hiyo Mwenyezi Mungu humruzuku.
Na humkubalia akamtendea ndia rahisi mtu ambaye moyo wake umeelekea kwa watu kwa msaada, analo lengo la kusaidia watu, na msaada wa Mungu wapatikana kwa waja. Mwenyezi Mungu anjalia nkumbia wenzako ndio msaada wako. Sasa muombe Mungu msaada kupitia kwa waja, watu ambao Mwenyezi Mungu awaumba na ndio uko nao, walala nao, kila nao, ukiamka nao, kutembea nao, ukikutana nao. Wewe Mungu hukutani naye. Chelewa. Usiseme na ngoja Mungu, utamgoja mpaka lini? Na mpaka kiyama kitasimama, Mungu akaonekaniwe na watu wema peke yao huko atakapoonekaniwa. Wewe ulikuwa mkaa wafanya nini? Watezea wakati, wata wakati, utupa wakati, alafu kisha baadaye kwa kujifanya pengine una msimamo mkali wa dini au pengine una akili nyingi kushinda viumbe wengine, sasa waonekaniwa wewe pia watu wa kwenye jeneza, ushatatiwa jigo jeupe lile la sanda, na wewe pia wapelekwa wapi? Kikomo cha kikoani. Full stop. Kikoani kuitwa full stop, au kaburi lolote laitwa full stop, kikomo, mwisho wa stori zako duniani na habari zako za kuwa we uko hauko tena. Utazungumzwa kama nini? Utazungumzwa kama historia, utazungumzwa kama hadithi, na vile vile kumbukumbu, wakumbukwa tu, lakini ushagonga nini? Kikomo. Matabibu wengi wamedhuriwa dhuriwa huku na majini wakauawa bwana, hao tabibu wetu wa kimijini hawa, pamoja na wale watu wazima wengi, waone wengi wankufa kufa, bali kwa wengine wankufa kwa madhara ya hawa majini wachafu. Sababu gani? Ilikuwa mtu ajiona yeye ana kimo au ni mtu mzima kuliko mimi, atakujaje kupiga goti kwangu mimi nimfundishe? Kwa nini aje kwangu apige goti mimi nimfundishe, ati mimi yeye hajui kutoa jini, mimi ndo najua? Alafu baada ya pale asemwe, oh, wajua yule bwana tumuona hajui kazi, afundishwa na Mzimle. Sasa ogopa hiyo izara na hiyo kuumbuliwa. Sasa akaendelea na vitezo vyake anavyotezea majini, mara bwana usingizini bwana njiwa ashamtoa jini wa mtu au atezea majini kwenye miili ya watu, akabwa bwana, kamuliwa, piga kelele usingizini wapi? Subuhi ankukutaa ankufa, ankuwa kama gogo la mti lile kavu lilopigwa na jua, maskini yuko kitandani, watu wake tumpelekeni hospitali bwana, leo haamki mzee. Kifika ambao huyu wa usiku wa jana, huyu kitambo ashapita na ashakauka tayari. Sasa utaona mambo mengine ni hasara na vile vile ni hatari. Yeye hakuna, wallahi hakuna mjuzi wa mjuzi, aliye mjuzi zaidi Mungu. Mimi mwenyewe kuna jambo saa nyingine naliona hili latakuwa nikajifunze kwa mtu fulani, sioni haya wala aibu, hata kama ninamsoma kumshinda yeye, lakini kuna kitu anishinda yuakijua, namtafuta, naambia hebu kaa chini, hebu tupeane elimu faida, hebu nieleze hapa wafanya nini. Hakuna kutagua mtu kimo chake wala umri wake, kumdharau mtoto mdogo saa nyingine kumbe ana mambo makubwa, yeye mkubwa huna alichonacho yeye. Hii ndio hatari ya nini ya matabibu wengi wamekufa kufa huku katika miji miji tofauti. Kulikuwa zamani kwa vuma duniani, kigugua sikia mtabibu fulani maarufu, mtabibu fulani hodari, mtabibu fulani ajulikana, ukienda apelekwa enda tibika, wa wapi tena? Wanatezea hizi pini za majini, wengine wakaushwa kabla umri wao. Ilikuwa sasa alikuwa kweli akimpandisha ule rohani, kweli alikuwa akitoa jini mchafu, lakini alikuwa hajui kufunga pini, hajui kumweka mahali awe kizuizini, awe kwenye nini jela, awe hatoweza kufanya nini, kupata njia ya kutoka kwenda kumtafuna mtu. Kama huyu bibi sasa, angalia vile alivyonyonywa damu mpaka akabakishwa mwili hauna hata vifupa, umebakia nyama tu na kifupa chembamba cha katikati cha uti wa mgongo. Wallahi mambo mengine hayataki madhihaka wala mchezo. Tabibu yuko hatarini na mwenye kutibiwa pia yuko hatarini. Na nenda rudi za kimatezo, kuutezea uwanda wa kuchomozi ni mbaya, kutezea uwanda wa kutoa majini ni mbaya sana, watu wasiuchezee, sababu hizi pini za kutolea majini zabadilika kila mfumo wa kuruni. Mara mwaka huu majini wanaotolewa watakiwa kutolewa kwa njia fulani, na mwaka ujao njia fulani, kama vile vifaa vya mwanadamu kutumia transport. Watu wakiamua ndege ndege, wakiamua treni safarini treni, kesho wakiamua jahazi meli, watu wasafiri kwa meli.
Sasa wewe utakuwa bado uko mahali wangojea gari basi lije, kumbe mabasi kuna mgomo wa petrol station na kuuzi mafuta, basi hazina nini petroli. Utaikana na basi gani usafiri na wakati basi haina petroli na gari haina petroli? Wenzako sasa hivi wakimbilia kupanda vyombo ambavyo ni ngamia au farasi, havina haja ya petroli. Watu wakanyaga madesert huko, majangwa, wavuka wafika wanakokwenda. Wewe ukaa wangojea nini? Basi ije, petroli zisha goma kuuza, wewe utafika lini? Au utafanya lipi la kweli ufike kwa dharura ulionayo? Sasa hapa mahali wataka watu wapandastandi wapaelewe hili jambo lina uwezo wake na lina elimu zake, na vile vile lataka muweza aliwezeshwa na Mungu kupitia nguvu za rohani wake kulibeba hili jambo baya, kulipeleka mahali, akenda akalidhibiti au akaliweka au akaliondoa mbele za uso wa yule mgonjwa. Hasa huyu bibi mashallah, huyu rohani wake ambaye yuaitwa Vugupinguta, nampongeza, alinisaidia kazi miaka mingi sana. Bibi mwenyewe sasa hayuko Kenya, yuko nje ya Kenya, atafuta riziki, anafanya kazi. Lakini katika enzi na katika masiku aliyoishi na mimi alinisaidia kwa kiwango kikubwa cha kazi. Rohani wake alimwezesha akawa ni mfanyikazi au ni mtendaji mambo bila kuchoka. Licha kazi za kuchomoa na kubeba majini kuwapeleka mahali wachafu, bali nilimwona mpaka ana uwezo wa kazi za nyumbani. Weza ukamwachia kazi aitayarishe shughuli bila kutaka msaada wa mtu, peke yake akaifanya, na nyumba ikawa kama nyumba, ukafikiri fanya shughuli kwa na watu 20 au 10, kumbe yeye mtu mmoja tu. Alikuwa rohani wake amempa kipawa cha mwili. Ushajua kuna watu waweza kufanya kazi bila msaada wa mtu mwingine, tena akaitumikia nyumba hata kama pengine na rumu 20 au ghorofa 3, akazifanyia kazi peke yake na zikakaa kama nyumba ambazo bila kuchoka, bila kurudi nyuma. Kulikuwa na wakati ilikuwa nikimuona kwamba kuliwa chakula wenzake watu wote nyumba nzima wala yeye hali. Yeye angojea watu wamalize kula nyumba nzima, aoshe vyombo vyote, avipange, alafu vikae mahala pake, alafu ndo yeye sasa ale akiwa ashaoshea watu vyombo vyote. Na nilikuwa katika kazi moja ambayo ngumu nyumbani kwangu ni hiyo ya kuosha vyombo. Watu walikuwa wakikimbia sana. Watu walikuwa wakikimbia sana kazi ya kuosha vyombo kwa sababu misufuria hayo na misahani na mibakuli hayo, kila mmoja akishakula abwaga chombo yutoka kitaratibu, ajitia kama na shughuli au hajaswali enda swali. Lengo lake nini? Mtu akimbia majukumu hayawezi. Huyu bibi alikuwa akiyaweza majukumu ya majini wachafu na majukumu ya nyumba yangu ambayo ni kilinge au ni sehemu ya tiba na dawa, ina vyombo mpaka vya wagonjwa, si vya watu wa nyumbani tu, sio kwa hata sahani ya mke wangu na mwanangu. Kuna watu tele wasaidizi wangu wa kazi, kuna wagonjwa tele watoka miji tofauti, nyumba sehemu tofauti. Pia wale wao pia waongeza nini? Shughuli, waongeza idadi ya vitu. Sasa ukilitizama hilo jiko lilivyojaa masufuria na vyombo, yataka nguvu za mtu kusema. Sasa yeye alikuwa na nguvu akiwa anshiba, akiwa na nguvu pia alikuwa akiwa andaa. Yaani asema mimi nitakula baadaye, wacha kwanza watu wamalize, walete vyombo vote jikoni, nitaviosha, kishaviosha, nikishavipanga vikishakauka, kisha ndio mimi nitakula. Sasa hizi nguvu za wakati huyu ana njaa na yuwafanya kazi, wakati wenzake walipokuwa wanaandaa, kila mmoja akimbia kazi yoyote ndogo, hata ilo kubwa la kuosha vyombo. Watu wakimbia mpaka kazi za kufagia, ushika ufagio tu, huna kazi, maana ni ule ufagio tu kupeleka mkono hivi hivi tu chumbani, watu wakimbia hiyo kazi. Lakini ye mashallah alikuwa amebeba nguvu za jini wake msafi au rohani wake mashallah. Alikuwa na kipawa cha rohani wake, alikuwa akifanya kazi na rohani wake, achoki bwana, 24 hours. 24 hours. Masaa 24 ya siku, sikuwahi kumuona mpumzika wala yataka kupumzika wala anchoka. Yeye kiliacho asema lete kazi yoyote yaitaka. Kwa sababu gani? Alikuwa akitumiwa au akimtumia rohani wake kumfanyia pamoja na yeye kazi, hali ya kuwa alikuwa si mvivu. Hao ndio watu wenye marohani kikweli bwana. Hao ndio watu wenye marohani kikweli. Kwa sababu ukiwa na rohani anakuwa msaidizi wako, mkono wa gani? Mkono wako wa pili, sio? Yeye akiwa pengine wapungukiwa, yeye hapungukiwi, yeye atakufanya nini? Atakupa extra energy. Extra energy kwa kuongeza nguvu za kufanya mambo bila kuchoka. Pale wewe ndachoka, yeye atasema sasa ndo naingia mimi ili mwili usipumzike na usichoke. Sasa atafanya majukumu ambayo mwingine hayawezi kuyafanya. Na moja katika majukumu makubwa mimi nakwambia siku zote ni majukumu haya ya kumbeba huyu jini mchafu, kumuhamisha.
Upitia uwezo wa rohani wako au marohani wako, kama wanacho kipawa, wako hadhir, waweza kufanya kazi. Sasa marohani wa bibi huyu pamoja na huyu rohani wake mkubwa Vugu Pinguta walikuwa wanazo pawa za kutumika kwenye mwili wa bibi kunibebea mimi wale majini wachafu, kuwasafirisha, kuwaondoa pale nyumbani na kuwapeleka sehemu zenye vifungo, na wao wakiingia kwenye zile seli zao, basi mtu akipondwa mpoa ila yaumil qiyam, labda ashikwe na malaria, labda ashikwe na alsa. Hayo mengine ya kidunia yatakamuone daktari upate vitembe na vidawa ule, lakini masala kwa yule nyama atarudi tena, aje amkamue, aje pengine amkaushe mwili, aje amnyonye damu abakie kifito. Hakuna tena hayo, yameisha. Sasa majini wachafu washafikishwa mahala wanapopaswa kufikishwa na rohani au marohani. Je, wajua kama rohani au marohani wanavyo vipawa hivyo vya kupambana na kuwashika au kuwaondoa na kuwapeleka mbali majini wachafu kwenye miili ya watu bila kupitia nini? Bila kupitia kuwa pengine ulikuwa ni uwezo wa mtu kufanya hivyo, kumbe mtu yule atumia rohani wake ndo anayefanya hizo kazi. Matabibu wengi wataka waelewe kuwa wanachokifanya si uwezo wao, si uwezo wa mwili wao, ni uwezo wa Mungu Subhanahu wa Ta'ala, na ni uwezo wa ruhani wako au maruhani wako ambao Mwenyezi Mungu ankupa kama nini, himaya ya wasaidizi wa kusaidia viumbe vya Mungu. Hii ni kazi ya Mungu kusaidia viumbe ambao wadhulumiwa na hawana mtetezi. Sasa wewe ni mtu wapita mahali, wenda kutana na jambazi ana bunduki au kunyoshia bunduki atakupiga risasi akuue. Wewe mwenyewe ni raia, huna chochote. Hata kuwa na hiyo bunduki hujui hata kuitumia ukipewa, lao warushiwa mkononi hiyo hujui utaifanya vipi ndio ifyatue risasi. Sasa pale patakapokusaidia wewe ni nini? Mungu kukutolea sababu, akaja mtu ambaye ni askari na yeye anao bunduki na amsomea kuitumia, akampiga yule adui risasi akaanguka yeye akafa chini na akakuokoa wewe. Haya mambo yataka msaada wa kibinadamu unaotokana na msaada wa Mungu. Si kusema tu Mungu yuko, Mungu yuko, I don't care mimi. Kuna siku utakuja mkufuru Mola wako kwa mazito ambayo yataka msaada wa mtu. Ni lazima ukumbuke kuwa Mwenyezi Mungu anaweka msaada wa watu kwa watu, na watu wana vitu vina msaada kwa watu na ni marohani. Hasa wewe pia atakaotoa shukurani kwa hilo kwa Mwenyezi Mungu aliweka. Mtume sala salam akasema, man la yashkuru nasa la yashkurillah, asiyewashukuru watu hamshukuru Mungu pia. Yaani Mwenyezi Mungu hana haja ya shukurani ya mtu ambaye hashukuru watu. Kwa hiyo mtabibu aliyekutoa jini mchafu, japokuwa wewe huwezi mshukuru huyo rohani wake alifanya hiyo kazi, lakini si mshukuru yeye. Ukishamshukuru yeye mtabibu, si ushashukuru wale marohani wake waliokusaidia. Leo wateka, watembea, mwili una afya zake na dunia bado ikaa. Mtu hawezi sahau wema bwana. Hal jazau lihsani ila lihsan. Aliyekutendea mwema wema huwezi msahau bwana. Juzi mimi nilikuwa ninakaa hapa nyumbani kwangu nje barabarani napunga upepo bwana, natoka msikitini kuswali swala dhuhuri. Kapita bwana mmoja akaniamkua. Kisha akaenda zake, alafu akarudi kama hatua mbili. Akaniambia ninakufananisha au ni wewe? Nikamwambia sijui. Wewe ni Mzimle? Nikamwambia yeye ndiye. Kanipambaja, kanishika, kanihaga, kanishukuru kwa sifa zote, sasa shangaa huyu anifurahikia, anipiga pambaja, anishukuru kwa ninamfanyia nini mimi hata iwe ni hivi. Ananiambia nilivyokuwa napita kwanza niliangalia sura yako, kwa sikuiona kama nakujua. Kisha nilipofika mbele akili kaniambia humjui huyu. Nikarudi nyuma nikakuangalia nikakumbuka, huyu si Mzimle, ndo ninakuja kukuuliza ni wewe, mnaambia ni wewe. Sina la kukuwata mi dunia hii bila kukushukuru mtu wewe, bila kukushukuru wewe baada ya kumshukuru Mungu. Mimi ni mtu fulani wanijua? Nikamwambia mimi sikujui. Akaniambia basi sisi ni watu ambao ulitusaidia. Kivipi? Kwa msaada wa Mungu. Mwanangu msichana alikuwa mgonjwa wa miaka mingi, nilikwenda naye mbio kila mahali hakupoa. Nilipomleta kwako kule Kuze, ulikuwa ukikaa fanya kazi ile nyumba ya kule kwenu Old Town, ndio nilimleta kule mtoto wangu, ukamtibu mpaka akapoa. Leo alhamdulillah, hivi majuzi msichana wangu ana miaka sahi 30, anamuoza. Kama ulisikia kulikuwa na harusi hapa sehemu ya Mwandoni Kisauni, ile harusi ile anayolewa bibi harusi ni mwanangu.
Na ndio yule ulimleta kwa mdogo kwako ukamtibu, na leo hiyo ameolewa, ashakwenda kwa mumewe mzima, na alhamdulillah harusi ile kama ulisikia basi ya huyo mteja wako mgonjwa wako ulimnusuru ukamsaidia kwa uwezo wa Mungu. Akamwambia alhamdulillah rabbil alamin. Nilisikia kuna harusi hapa Mwandoni kubwa iko sehemu fulani, anambia hapo hapo basi hiyo nyumba yetu, huyo aliolewa mwanangu na ndiye mgonjwa wako ulimtibu kwa siku nyingi, ambaye alikuwa antaabika, alikuwa ugua, alikuwa ashindwa kupata uzima wake, na matabibu wengi wanashindwa kumsaidia maskini, wanjaribu lakini wakamwata kitandani. Wewe ulimuinua mpaka akasoma masomo yake pia akamaliza. Leo anaolewa kwa mume mzima, na alhamdulillah hiyo harusi ni harusi ya mwanangu ambaye nikimkumbuka na kukumbuka na wewe itakuwa, kwa sababu kama tungekuwa tumwata pengine tushamzika sahi au bado ni mgonjwa azidi kwa kilema mgonjwa, angeolewa na nani? Mume gani angemtaka? Sasa mimi nakupa asante na kushukuru kwa wema wako Mzimle Mfalme Kaimu, na mimi nakuomba nipange siku nimtwae na mume nimlete kwako, kwa sababu nishajua wakaa wapi, aje atoe shukurani zake, na vile vile tumweleze mume wake wema uliomtendea, na yeye pia mume wake akupe asante zake, kwa sababu kama si wewe hangepata mke wa kuoa, hangempata mke. Leo alhamdulillah amepata mke kwa sababu wewe Mfalme Kaimu umemsaidia mwanangu kumlea kwa matibabu yako kwa muda uliomfanyia tiba mpaka akainuka, mpaka akapoa, mpaka akaendelea na maisha yake kidunia, hadi leo ni mke wa mtu. Sina la kukulipa. Na mimi nafurahi, nitakwenda kwa mzee wangu pia nikamwambie leo nakutana na Mzimle wa kujua wema uliotufanyia. Wema wako tutaulipa kwa wema, hatutaulipa kwa uovu. Kunao watu ukiwatendea wema hawakuwati, hata wakikuona pengine wapita kitwa bila mwili. Si kitwa kikitembea bila mwili sikuatisha, utamsongelea mtu hata wampa mkono, wampa hongera, wampa asante, pengine hata wa muhagi, huwezi, waogopa. Lakini yeye akwambia kwa wema ulionitendea nitaulipa wema wako, hata kama utatembea bila mwili unakitwa, watu wakuogopa, mimi sitokuogopa kukusongelea ili nikupe asante yangu na shukurani yangu kwa yale mema ulionifanyia. Kunao watu wanilipa mema duniani, na nawashukuru kwa sauti yangu hii ya Mzimle. Nawashukuru wote kwa sauti yangu ya Mzimle na kwa neno langu la World Warning, natahadharisha ulimwengu. Wema haulipwi kwa uovu, wema walipwa kwa wema. Na vile vile usimlipe mtu aliyokutendea mema tisa akaja pengine kwa bahati mbaya kutendea uovu mmoja, usimlipe. Haiwezi lingana mema tisa na uovu mmoja, hata ukampiga vita mtu kwa sababu uovu mmoja wakati yeye kutendea mema tisa, takuwa si ungwana. Ikiwa alikutendea mema tisa, uovu ni mmoja, bado uovu haujashinda mema yake. Kwa hivyo wewe yapaswa umshukuru na vile vile umnini, umuunge mkono, uwe pamoja naye, na ukimuona umpe heshima zake. Kama huwezi kumpa pesa zako, mpe heshima yako. Leo nafurahi nikiwaona watu hawapa heshima matabibu waliowasaidia. Leo matabibu wengi wapokea asante zao kwa watu. Sasa jini atolewa na jini mwenzake kwenye mwili wa mtu, na atakayemsaidia mtabibu au mganga au mwalimu kumuondoa jini ni mtu mwenye jini, mwenye mizani, mwenye uwezo, mwenye kipawa, mwenye nguvu za kuweza kumbeba jini yule akiwa anatoa kwenye chombo, kama kwenye pini, yani pembe ya ng'ombe, kama kwenye chupa iliyoandikwa talasimu, kama kwenye tongole hilo yai ninalosema la kuku wa kienyeji lilozaliwa leo kwa leo, na mambo kama hayo mfano wake. Basi huo ni uwezo wa Mungu anauwezesha kwa watu. Mpaka kufikia hapo, penzi langu wa sauti hii ya Mzimle, sina budi kuwaaga kwa kuambia nawapenda sana, na sauti ya Mzimle ni yenu, yawapenda sana, na nyinyi pendeni zaidi. Kila kipindi tutakachojaliwa kwa pamoja inshallah tutakitumia. Vile vile naishukuru Station TV ya Mzimle, Khadija Abdullah Mwinyi Program Manager, Safia Ali Ahmed Chief Engineer, Zainab Yusuf Othman Director, Evans Absolo Juma Managing Director, Mwana Hamisi Mohamed Guyo mtayarishaji wa mavazi yangu. Tukisema kuwa wema walipwa kwa wema, wema haulipwi kwa uovu. Tuntenda kazi miaka duniani tunaitumikia, tumwatibu waliokuwa wadogo leo wakubwa, tuwatibu waliokuwa wakubwa leo wako makaburini, wengine walikuwa na umri kutushinda sisi washazikwa, na tuwatibu marika tuliokuwa nao pamoja umri sawa na sisi na wao, leo tuwapishana tukipeana asante mitaani na mabarabarani. Kwa sitokusahau ndugu yangu au kipenzi changu, jirani yangu au mtabibu wangu kwa wema wako. Sasa lipa wema kwa wema, usilipe wema kwa uovu, kwa sababu kipawa cha mtabibu kutoa jini mchafu na kipawa Cha mtabibu kuwa na msaidizi mwenye uwezo wa kufanya kazi kama hizo ni vitu ambavyo vyatokana na uwezo wa Mungu peke yake kuwezeshwa mja kuyafanya iwe ni faida mtu kwa mtu, iwe ni faida ya mtu kwa mtu, si kwa sababu ya lolote liwalo lile alalo. Pengine ukasema pengine mtu alikwenda nunua kipawa akaongeza extra power kwa kununua kipawa. La, kipawa mtu uzaliwa nacho. Ikiwa unaye rohani wa chomozi ulizaliwa naye, basi atafanya kazi zake na watu wataona nini? Magic, wataona ajabu na maajabu yake. Ndo pale utajikuta wewe ambao mtabibu, lakini si mchezo. Nani leo duniani atakataa mimi ni mtabibu? Nani leo duniani atakataa mimi ni mtabibu? Isipokuwa ambaye hajaja kwangu wala hajajua sifa yangu wala hajanijua mimi kwa kazi yangu. Sababu hiyo mpaka anaye akurumbwe aje, hatuombei watu wapate mabaya waje, tuwaombea wawe wazima daima wasije. Lakini kwa kusikia sifa kwa mtu, sifa hizo huwa zimemthibiti mtu. Sifa hizo iwe ni kazi tumefanya kwa mtu. Kwa hivyo utaona wengine wasema watu kwa sifa nzuri, kwa sababu ampitia mahala ansaidika. Sasa wataka yeye aseme sifa mbaya wakati yeye asasaidika. Msaada anaopata wa Mungu na wa mtu.